Kama kawaida tuanze kwa kumshukuru Mungu kwa kuamka salama na kwa kuweza kufika salama Morogoro. Ya kiukweli maandalizi yetu sisi baada ya kumaliza mechi yetu ya klabu bingwa tulianza maandalizi yetu kwa ajili ya mechi ya Prison na maandalizi yameenda vizuri mpaka sasa hivi. Ya kiukweli tunajua kwamba haitakuwa mechi rahisi, mechi ni ngumu siku zote. Simba na Prison hakunaga mechi rahisi. Na ukiangalia Prison ni timu ambayo imekuwa na matokeo mazuri na imekuwa na mabadiliko. Kwa hiyo na imani kabisa mechi itakuwa ngumu na nzuri. Sisi kama Simba tunaifahamu na tumejipanga pamoja na ugumu wa Prison na ubora wao wote, tuhakikishe tunapata matokeo katika mchezo wa kesho katika mji wa Morogoro. Kweli baada ya kumaliza mechi yetu sisi tumemaliza mechi salama kabisa. Mchezaji ambaye tutaendelea kumkosa katika mechi ya kesho ni Kanuti ambaye bado anasumbuliwa na nyonga, lakini wachezaji wote waliopo wako salama na wako tayari kabisa kwa ajili ya mchezo wa kesho. Ya, kwanza Morogoro nataka niseme kwamba ni uwanja wetu wa nyumbani. Sisi Simba toka zamani tumekuwa tukiutumia sana uwanja wa Morogoro. Kwa hiyo hatukubahatisha wala hatukunani kuja kuchagua uwanja wa Morogoro. Na umekuwa ni uwanja kwetu sisi mzuri kwa matokeo. Kwa hiyo tumekuja Morogoro ni nyumbani. Kwa hiyo ni waombe wana Simba walioko Morogoro waje watupe sapoti, na sisi kama Simba tunaambia kwamba tutawaangusha, tutafanya kile kitu wana Simba wanahitaji sisi tukifanya. Ya, nimeongea awali kabisa kwamba wamebadilika na wamekuwa na matokeo mazuri. Tunalifahamu kama Simba pamoja na ugumu wao na mabadiliko yao waliokuwa nayo, tuhakikishe lazima kesho tunapata matokeo mazuri. Ya, kikweli haiwezi kutupa tabu. Morogoro ni kwetu, uwanja ni ule ule, nafikiri haujabadilika. Kwa hiyo mazingira yote hakuna mtu ambaye hayafahamu. Kwa hiyo mimi nafikiri sisi ratiba zetu tumezipanga vizuri na hatutapata athari yoyote katika game yetu sisi ya kesho. Nafikiri tuna wachezaji karibuni 27 na wote ni bora ambao tuko katika kikosi chetu sisi. Kwa hiyo swala la kuanza kutokuanza ni swala la benchi la ufundi. Wote wako vizuri na yoyote anaweza kaanza katika mchezo wa kesho.